Kwa sababu jambo hili haikuwa rahisi hapa tulipofikia. Katibu, natoa shukurani sana za dhati. Tunaomba umfikishie salamu zetu Mheshimiwa mbunge. Kwa kweli anaendelea kutushika mkono na sisi tunaahidi tutaendelea kuwa naye karibu zaidi kwa lengo la kuipambania Chama cha Mapinduzi. Leo tumepata mradi wa UWT kata Lituta. Nina imani tunaenda kuepukana na dhana ya kuwa ombaomba kila siku. Na imani katibu wangu wa mbunge, simu zangu sasa zitakwenda kupungua pindi tu mradi huu utakapokuwa umekamilika. Mradi huu ukikamilika, tukipata viti tayari tushapata, tukipata mahema yakifika, kwa kweli tutakupumzisha. Lakini wakati ambao tunaendelea kutafuta mahema, bado mimi na wewe na kamati yangu ya utekelezaji tutaendelea kulipambania jambo hili ili wale watu ambao walitupatia ahadi kwamba watatusapoti waweze kutusapoti. Lakini pia nikushukuru katibu wa mbunge kwa sababu ile ahadi ambayo mheshimiwa mbunge alituahidi tumeweza kuipokea shilingi milioni 1 keshi ambayo imeingia benki. Tunasema asante sana. Lakini pia bado mheshimiwa mbunge aliendelea kutushika mkono wakina mama sisi. Aliweza kutusapoti chakula ile siku ya harambee, alitusaidia shilingi 250,000 kwa ajili ya chakula, na sisi tunasema asante, na tulikula tulishiba. Uongo wakina mama? Kwa hiyo tunasema asante sana kwa mheshimiwa mbunge, aendelee na moyo huo. Lakini bado mheshimiwa mbunge ameendelea kutusaidia, tumeendelea kumlilia yeye kwa sababu sisi peke yetu pia hatutaweza na tusingeweza. Baada ya kufanya manunuzi ya vile viti 300 Dar es Salaam, bado tulipambana na changamoto ya kuvisafirisha vile viti kutoka Dar es Salaam kuvileta Madaba. Tulivyomfuata mheshimiwa mbunge, kwanza kabisa sikumfuata mheshimiwa mbunge. Niliwafuata wale wahusika na ile miradi wanaoendesha. Wale wakatoa majibu kwamba wapo tayari kuvisafirisha viti, lakini tunatakiwa kulipia shilingi 750,000 ili viti viweze kufika Madaba. Hiyo pia bado ikawa kwangu ni changamoto, na sisi kuiangalia hela tunapata wapi, na ndoo moja tunaanza tunajikokota. Lakini bahati nzuri nilivyowasiliana na katibu kumweleza jambo hili, bado katibu lilipokea kwa ukubwa na uliweza kutusikiliza na kumshirikisha mheshimiwa mbunge. Mheshimiwa mbunge alilipia shilingi 750,000 cash kwa ajili ya vile viti vifike Madaba. Jamani, makofi mengi kwa mheshimiwa mbunge. Najua mnajiuliza kwa nini mbunge alipie na wakati magari ni ya kwake. Zile gari ni zake, lakini ameweka utaratibu wa watu ambao wanasimamia ili anapokuja kukagua kusio kuna minong'ono. Kwa hiyo wale wasimamizi wa ile miradi ya yale magari walipotaja ile gharama na mbunge aliposema kwamba atalipia, bado walimwambia wanataka alipe keshi. Si umenielewa? Waliambia mimi walinifahamu, waambia hata kama muongee na mheshimiwa mbunge, sisi tunataka fedha tuingiziwe ndipo sisi tusafirishe viti. Nikamrudia katibu, bwana, kule hamna maelezo ya kusema bosi amesema, wao wanachotaka fedha kwa sababu ndio wasimamizi wa ile miradi. Baadaye mheshimiwa mbunge kupitia katibu, kweli ilipo ile fedha, mimi mwenyewe nilipewa ile risiti ambayo alinirushia katibu kwa kuonyesha kwamba mheshimiwa mbunge ameshaingiza ile 750,000. Kwa kweli niseme asante sana. Mimi nilipoambiwa 750,000 nililia. Kweli kabisa, nilitoa machozi. Hata nikiwa naongea na katibu nilikuwa na tempa ya hali ya juu, kwa sababu tayari nilikuwa nawaza hivi viti nishapata Dar es Salaam, tumeshavilipia, vimeshaenda pale ofisi za Super Feo Cargo, viko pale tayari kwa ajili ya kusafirishwa. Pesa sasa mkononi hatuna, tunapata wapi? Tukidokoa kale ambako tumepata mwenyekiti wangu ambao fedha iliyobakia benki, maana yake hata mahema hayo tungesota sana, hatuwezi kupata mahema. Kwa hiyo niseme asante sana.
Toa usafiri wake wenye thamani ya shilingi 750,000 kutoka Dar es Salaam mpaka hapa nyumbani. Je, sisi tungeweza hayo akina mama?
Tusingeweza.
Kwa hiyo tunamshukuru sana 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 kwa kutuunga mkono. Kwa kweli amekuwa ni chachu ya maendeleo kwenye kata yetu. Tunaomba pia aendelee kuwa nasi tunapomlilia kwa jambo lolote ambalo tutakuwa nalo huko mbele. Basi naomba salamu hizi zimfikie akina mama hawa wanapiga magoti kumshukuru mheshimiwa mbunge kwa mchango wake wa hali na mali.
Asante.
Asante sana.
Asante mbunge wetu, asante.
Asante sana.
Asante.
Asante